Nchini Uingereza mpaka sasa kuna taarifa ambayo imekuwa ikitapakaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mama mmoja aliyefariki na kuacha watoto takriban watano, na chanzo kikubwa kikihusishwa ni kufanya upasuaji wa kuongeza makalio. Umeona, sasa hapa nazungumza na nyinyi dada zangu mnaotoka kutoka Tanzania, labda kutoka Afrika Mashariki, mnaenda nchi za nje huko kidogo kuongeza makalio, basi hii taarifa inawahusu. Kuna jambo la kujifunza hapa. Sasa taarifa hii iko hivi: mama watoto watano aitwaye Alice Delcy Prete Webb mwenye umri wa miaka 33 amefariki dunia, na hii ni baada ya kufanyiwa upasuaji wa kuongeza makalio nchini Uingereza, na ikielezwa kuwa alifanyiwa upasuaji huo na mtu asiye na mafunzo kabisa rasmi ya kufanya upasuaji. Umeona? Sasa baada ya hapo maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi juu ya kifo chake na tayari watu wawili wamekamatwa na kuachiliwa kwa dhamana wakikabiliwa na tuhuma za mauaji ya Alice, ambapo imeandika kuwa huduma hiyo hugharimu paundi 2500, zaidi ya milioni 9 pesa za Kitanzania. Umeona? Sasa na huu upasuaji huo unagharimu au unafanyika ndani ya dakika 60 tu, yani lisali moja. Na Alice ambaye anatajwa kuwa Mwingereza wa kwanza kufariki kutokana na upasuaji wa aina hiyo ameacha mume na watoto wao watano, ambao mtoto mmoja alikuwa ni wa kwanza anaitwa Delcy mwenye umri wa miaka 15, mtoto wa pili anaitwa Pretty mwenye umri wa miaka 13, na mtoto wa tatu anaitwa Gracie mwenye umri wa miaka 12 na Nyli mwenye umri wa miaka 10, lakini pia na mtoto wa mwisho nazungumzia binti mmoja anaitwa Clary mwenye umri wa miaka 7. Sasa taarifa hizi zimekuwa zikitapakaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kule nchini Uingereza kuhusiana na huyu mama, na hapa ndio maana mwanzoni wakati naanza kuzungumza na wewe mtazamaji nikasema hii uende kwa wadada wote ambaye wao wanatoka kwenye nchi zao, kama wadada fulani hivi kutoka hapa Tanzania wanatoka wanaelekea nchi za nje kwenda kuongeza bana makalio kidogo ili kuonekana au kuweka muonekano wao mzuri, si ndio? Taarifa hii nimeisogeza kwa uzuri kabisa hapa ndani ya Kiswahili TV. Naomba usiache kutufuatilia, lakini pia usisite kuendelea kuwa karibu na Kiswahili TV kwa sababu ndio sehemu pekee utapata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Simon, endelea kunifollow kwenye peji zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii, natumia kwa jina moja tu la Morning Self_TZ.